Asante sana, karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki leo ambapo tuko hapa katika chuo kikuu cha Daystar tukiwa naye Daktari Duncan Irungu, tuko na Daktari Solomon Nziuko na bila kumsahau dada Imelda Ochari ambao tunashauriana nao hapa kuhusiana na mustakabali wa wanafunzi wetu na watoto wetu au vijana kwa ujumla nchini Kenya. Naja kwako Daktari Nziuko, amezungumza pale kwamba a good what?
Human being.
A good human being.
Good human. Yes.
Hebu labda uendelee kufafanua kidogo hapo wewe.
Asante sana kweli, ndugu Frank, kama vile Duncan amesema, kulingana na vile hali ilivyo na kulingana na vile maumbile na mahitaji yalivyo, kulingana na vile ushindani ulivyo katika maisha ya leo, kinachohitajika tu sio mtu ambaye ana uelewa wa masomo ama wa taaluma mbalimbali, lakini kinachohitajika ni mtu ambaye amekamilika. Ndipo tunaposema kwamba ni whole human being ambaye ako na ile emotional intelligence. Na kulingana na kuelewa huko ambapo sisi kama chuo kikuu tumepata kuelewa kwamba tunahitaji kutoa na kumtayarisha kijana ambaye ni complete, ambaye ni whole, ndipo tumepanga na kuwa na mipango kama ya ino tunaita ex-candidate program, ambayo inawapatia hiyo nafasi, ambayo ni nafasi ambayo sio ya kujifunza tu mambo ya kielimu, lakini mambo ya maisha. Na hiyo tunakuwa tunaitilia maanani sana. Tunaliona ni jambo ambalo ni muhimu kwa sababu mtu yeyote yule ambaye ana taaluma lakini hajakuwa binadamu kamili katika kuwa na hiyo kind of all round, inaweza kuwa ni changamoto kubwa sana. Na ndipo tunawapatia nafasi na kuwapatia hiyo nafasi ya kuweza kujitambua, nafasi ya kuweza kukua na kuweza kujua wao ni akina nani na jinsi wanavyoweza kutangamana na wengine na vile wanavyoweza kukabiliana na changamoto mbalimbali. Manake tunajua kwamba kunazo changamoto za kimaisha. Na unaweza kuwa na mambo mengi, unajua mambo mengi, lakini kama hujaelewa maisha na jinsi ya kutangamana na wengine inakuwa ni tatizo kubwa sana. Asante ndugu Frank.
Nikija kwako dada Imelda, kuna hili swala la goal setting. Hebu tuelezee unachokifahamu kuhusiana na goal setting na kijana anapaswa kujua nini kuhusiana na setting goals in life.
Asante sana Bwana Frank. Kabla sijakujibu Bwana Frank, ningependa kuongezea kidogo kile ambacho daktari amesema. Tukiangalia sana sisi pia kama shirika letu, tukiangalia kama teacher, tukiangalia sana jinsi ya kusaidia kijana kujigundua na pia kile ambacho amesema, nikisema kwa Kiingereza itakuwa ni character formation, ya? Kukua binadamu. Ha? Sisi kama shirika la Teach tunaleta watu ambao wako kwenye kazi tofauti tofauti, waje waseme hadithi yao ya kazi yao, jinsi walivyoanza na changamoto ambazo walizopitia, wakakuwa kwa mfano daktari, wakakuwa lawyer, wakakuwa pengine mwimbaji. Kwa hiyo tunaleta ile ili pia wapate kujua employers wanataka nini na kujiajiri inataka nini. Kwa sababu mara nyingi unapata hawa vijana katika ile hali ya kutaka kujigundua hawajielewi bado. Wengine wanasema mimi nataka kuwa mwanabiashara maarufu sana, mwingine anasema mimi nami nataka nitafute kazi. Kwa hiyo tunajaribu kuwapatia ile fursa ya kujua ukitaka kuwa mwanabiashara maarufu tutakuletea yule mwanabiashara maarufu aje akueleze safari yake ya kuwa mwanabiashara maarufu. Haya, nikiingia kwenye swali lako, ningependa kusema kuwa tunajaribu kuwaelimisha kuhusu, kwa kimombo tunasema smart goal setting. Huwa nashangazwa sana manake hili ni jambo ambalo nililipata katika master's degree class. Na nilihisi ni kama ambayo tulinyimwa mambo mazuri huku nyuma. Na sasa hivi ukiniuliza kama kungekuwa na jinsi ya kureview ile tunaita curriculum, afadhali wangetupa kidogo mambo ya smart goal setting ili uweze ujue wakati una goal, una ndoto fulani, unapaswa kutembea vipi kufikia ile ndoto. Tayari najua pengine kuna mitihani yanafanywa na sasa hivi hata the new curriculum imeleta mambo mengine kama talanta pia yanaangaliwa. Lakini mimi mwenyewe nasema natumaini kuwa zile talanta pia zitagrediwa Ili isionekane tu ni talanta kando na mitihani kando. Ya, natumaini sana watapata njia za kujigrade. Hapa kwa smart goal, Bwana Frank, nilichosoma kwenye master's degree ni kuwa unaweza set goal, na hii ilikuwa sasa kwa thesis, wakati naandika thesis yangu, eti unaweza set goal ambayo ni specific, measurable, achievable, relevant and time bound. Hebu jaribu kufikiria kama mtoto ambaye yuko darasa la 6 ambaye amepata fursa ya kujua anaweza kuwa nini maishani, akapata fursa ya kujigundua, amejikubali, kama ametoka katika background ambayo si nzuri, umaskini nini, amejikubali kabisa, anaacha kukua Beyonce, anaacha kukua Jay-Z, anakubali mazingira yake na kila kitu pale, alafu anajitahidi ili ajitoe katika ile umaskini kwa bidii yake na kutia bidii shuleni, talanta na kila kitu, na akajua kuna kitu kinaitwa smart goal. Atengeneze goal ambayo ni specific. Aseme sasa mimi nimeamua, najua nataka kukua fulani, na niwe fulani, napaswa kufanya hivi na hivi na hivi. Ni kama anapanga maisha yake. Na ni kweli hawa watoto wanaweza panga maisha yao, Bwana Frank, kwa sababu kama wanaweza huzunika na wanaweza kukosa kupenda mazingira yao, na ukaona wengine hata wakaanzisha mashirika ya kwa mfano kucollect takataka na kupeleka mahali, tuna hizi science clubs zinaenda KICC. Kama wanaweza fanya vile, ina maana kuwa ni fursa tu hawajapewa kusoma na kuelewa. Wakipata jinsi ya kufundishwa kutengeneza smart goals, basi itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo sisi kama shirika la Teach tunaleta watoto ambao kuanzia darasa la 6 hadi kidato cha 4. Na hivi karibuni tunajaribu tusonge pia kwa universities. Tuone kama tunaweza fikia wale pia ili waweze kutunga goals ambazo ziko specific, measurable, achievable, relevant and time bound, Bwana Frank. Asante.
Asante sana kwa ufafanuzi huo mzuri sana. Kwa hivyo kwa kweli kipindi kinawafaa sana vijana pale nje, na hata mimi mwenyewe pia najifunza mengi hapa. Nikija kwako Daktari Irungu, tunapoongea kuhusu swala hili la mentorship, sijui wewe ushauri wako kuhusiana na ni nani anapaswa kuwa mentor na mwanafunzi anapaswa kutagusana na mtu wa aina gani, kwa sababu whoever mentors you determines really what you become later on.
Shukran Frank. Hilo jambo la mentorship is a very main thing katika shule zetu na vyuo vikuu. Tunasema kwa kimombo, habits are not taught, they are caught.
Yes.
You catch habits.
Yes.
Sisi kama Daystar tunatilia mkazo sana kuona ya kwamba wanafunzi wetu we have assigned them mentors. Na hawa mentors ni lecturers wao and also the people in administration.
Yes.
And we also identify wale watu wanahusika katika kufanya mambo mbalimbali katika marketplace, and we match them with our students as the mentors. Na mentorship, Frank, ni ile kitu moja yenye imekosa sana katika jamii siku hizi. Ukiingia katika universities na shule zingine at different levels, unapata wanafunzi wanaingia katika class na tuna expect ya kwamba wanavaa kufanya vizuri katika mtihani, lakini the parents are willing to assist them cheat in an exam, in a national exam.
Yes.
Sasa mzazi yule anataka yule kijana wake apate marks ya juu, lakini ile mentorship amemfanya, he has just succeeded in training that person to cheat, to cheat outside there.
Yes. To cheat.
Sasa huyo mwanafunzi wakati ataingia kwa marketplace, they will comfortably walk to the workplace kama wamechelewa.
Yes.
Watasign walikuwa kwa workplace hata kama hawakukua, kwa sababu the parent amewamentor in cheating.
Kama hakuwa.
So hiyo jambo ya mentorship is a very important thing. It is one of the things that which we are lacking in our society. Na ni jambo la maana sana. Umeulizia ni mtu gani anavaa kuwa anapeana huyo ushauri, who is supposed to be a mentor.
Wale washauri tuko nao na wanavaa kuwa washauri ni kila mmoja wetu wenye kuna mtu anamwangalia.
Yes.
Tuseme wazazi, tuseme walimu, tuseme hata wenye wafanyibiashara. Everybody who is being watched, they are supposed to be mentors.
Yes.
In mentorship, Frank, tunasema huwezi kumentor watu kukua kitu yenye wewe huko. You can't teach people to be what you are not. Sasa mimi kama kwa class, kwa darasa ninaingia kama nimechelewa, siwezi kutoa mfano mwema wa wanafunzi wangu kukua wanavaa kuingia kazini ile saa inavaa. Kama mimi ni mchungaji, siwezi kutoa mfano mwema kwa vijana katika ile kanisa ya kufanya yale maneno yenye inavaa if I'm not setting a good example. Kuna kitabu tumeweza kuandika inaitwa Power of an Example. Na in that book, Power of an Example, tunatoa mfano mwema wa jinsi vile tunavaa kukua good mentors.
Yes.
So to answer your question, wazazi wanavaa kuwa mentors. Guardians wanavaa kuwa mentors. Teachers are supposed to be mentors. Senior members of our society are supposed to be mentors. Everybody who is being looked upon by their juniors wanavaa kukua vielelezo vyema kwao.
Daktari Nziuke.
Yes.
Niambie, umesikiaje hapo hivyo? Wewe una mchango upi kuhusiana na kijana wa siku hizi? Tumsaidie vipi ili anapoenda katika hatua nyingine baada ya kukamilisha masomo ni mtu ambaye atafaa katika jamii?
Ukweli ni kwamba huwezi kumwambia yeyote jinsi ya kuishi.
Ndio.
Manake tunapoambia vijana ishi hivi, wao wanaangalia kweli wewe unaishi namna gani.
Naam.
Na ndiposa tunasema kwamba wakati kama huu na katika Kenya ya leo na katika maisha ya leo, lazima sisi ambao tumepatiwa nafasi ya kuwa viongozi tuweze kuweka kulipatia ili jambo umuhimu unaostahili na kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata vielelezo vyema, kuhakikisha ya kwamba vijana wetu hawachanganyikiwi. Manake sisi ndio tunaweza kuwachanganya. Manake wanapoona ya kwamba maadili ambayo tumeweka sio maadili mema, alafu tunawaambia kwamba kuna njia ambayo ni mwafaka ambao wanapaswa kutumia, na sisi huku tunapitia njia tofauti, inakuwa ni changamoto na inakuwa pia ni kuwachanganya vijana wetu. Na ndipo tunasema kama chuo kikuu tumeona ni vizuri sana kuhakikisha ya kwamba sisi kama chuo tuna mipango ambayo ni ya kuigwa, na tukianza na sisi wenyewe, manake tunaamini ya kwamba kama waadhiri lazima tuwe kielelezo, na pia kuhakikisha kwamba tumetoa nafasi kwa vijana kuweza kujimudu, kuweza kujifundisha na kuweza kuona kweli vielelezo ni hivi na njia ya kwenda ni hii, na vile tunapaswa kufanya yale malengo na kuweka mipango yetu ni njia hii. Kwa hivyo tunasema kwamba mimi kama mkurugenzi nitasema ya kwamba ile mipango ambayo tumeweka kila kuchao tunaangazia na kuangalia kweli ino mipango ni mipango inasaidia vijana, na hii mipango kulingana na vile tunavyoona kwamba maisha ya kesho ni inategemea hawa vijana, kweli tumeweka miundo msingi ambao itaweza kuwasaidia hawa vijana. Ndipo unapasa kwamba katika chuo kikuu chetu hapa na kama institute tunaangalia na kuhakikisha ya kwamba tunapatia vijana vielelezo na nafasi ya kujifunza. Manake katika kule kuweza kujiendeleza lazima we binafsi upatiwe nafasi. Manake kijana hataweza kujiendeleza kama hana nafasi, na pia naye hataweza kuchukua hiyo nafasi kama hajajua kwamba ana majukumu.
Na kwa hivyo katika hii mipango ya ex-candidate program ambayo tunafanya ni kuhakikisha kwamba imewapatia vijana nafasi ili waweze kujiamulia na waweze kutenda kulingana baadaye maisha ya baadaye, kama wakiangalia watasema kwamba nilikuwa na nafasi na nafasi kweli nilipewa.
Yeah.
Asante.
Na nikija kwako dada Imelda, tuelezee kwamba wewe kwa mtazamo wako, who is a good mentor na amfaidi vipi huyu mwanafunzi ama kijana, amfuate mtu aina gani?
Asante sana Bwana Frank. Nikiangalia mambo ya mentorship, kwanza kabisa katika kazi yangu na vijana. Vijana ni watu ambao mara nyingi sana wakati mwingine wataangalia umri wako na waseme, wewe uliishi maisha yako bwana.
Ndio.
Unataka kuniambia nini? Huu ni wakati wangu. Eh? Na mara nyingi watasema vitu vimebadilika. Wakati wewe ulipokuwa unakuwa tofauti sana na sasa. Sasa sisi kama shirika tunakubaliana kuwa wakati mwingine wanakuwa rebellious hivyo, na tunaelewa kabisa ni kwa sababu ya mambo mengi yanayotendeka maishani mwao, tukiongezea kile ambacho tunaita kwa kimombo adolescence, ya. Kwa hiyo tumejaribu sana kutafuta vijana kama hao pia ili wawe role models. Kwa hiyo tukiacha mzazi, tukiacha leaders, tunajaribu kuchukua pia vijana kama hao ili waweze kuwaelekeza. Kwa hiyo tunawatrain mambo na peer education ili waweze kuelekeza vijana wengine. Maanake wakati mwingine wakisikia kutoka kwa vijana kama hao inakuwa ni kazi rahisi sana na ni kama wanapata kusikia zaidi. Lakini pia nakubaliana kuwa lazima mzazi pia akuwe mentor. Na kwa mfano nataka kupeana mfano mzuri sana. Sana hasa barabarani wakati tunaendesha magari yetu, unapata mzazi ana overlap au anasubiri mpaka wakati anaona polisi, weka belt. Sasa unajua, na hapo wewe ndio role model. Hii belt ni ya polisi ama hii belt ni ya safety yako? Na wakati una overlap alafu umebahatika umeponyoka umeenda hivyo. Ama wakati unakutana na polisi alafu unamsongeza kando, unamwambia tuongee. Sina muda. Sina muda na kazi mbele yangu, tuongee. Yule mtoto yuko pale anakutazamia. Kwa hiyo ni kweli kuwa wazazi tunapaswa pia kuwa mentors. Viongozi pia, wakati tunatupiana matusi hapa kule, alafu mtoto akitukanana unataka kumweka kwa punishment. Jamani, tunapaswa kuwa mentors all round. Lakini pia ni vizuri tukumbuke kuwa tunaweza jaribu kutrain vijana kama wale ili wawe pia mentors wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana mimi nikifika nianze kuongea, mtu asianze kuangalia umri wangu na aanze kufikiria mambo kama wakati wako ni tofauti. Hamkuwa na internet, sasa ipo. Hamkuwa na bundle, sasa ipo. Kwa hiyo vitu ni tofauti sana. Na vijana kweli ni watani. Asante Bwana Frank.
Daktari Irungu, kuna swala hili la mentor and role model.
Asante sana.
Mimi huchanganyikiwa hapa kidogo. Sijui who is a mentor or is there a difference between a mentor and a role model maybe?
Iko tofauti, ijapokuwa pia kuna a position which is shared. Kama wewe ni mentor, inamaanisha ya kwamba your mentee anapata kielelezo kutoka kwako kwa mazingira yote.
Naam.
Na kama wewe ni mentor, unafungua moyo wako na jinsi vile mazingira yako yote yako kwa huyo mentee. When you are a role model, unaweza role model kama uko mbali. Unaweza pata a role model wenye hujawahi patana na yeye.
Kweli kweli.
Labda umesoma kwa kitabu, unaona rais fulani amefanya mambo makubwa, unaona Lupita anaigiza vizuri kule, lakini labda hata huna uhusiano, hujawahi pata nafasi ya kuhamjuani.
Hata hamjuani lakini ni role model.
Lakini kama wewe uko mentor, ni lazima ukuwe unapata nafasi ya kutembea vizuri na your mentee.
Okay.
Katika Daystar University kuna programs zinafanyika katika kila shule, every school.
Ndio.
Wale wanafunzi tuko nao They are being attached and assigned to their faculty, wale walimu wao.
Yes.
Na ile attachment wanafanyiwa kuwa nayo is not just about scholarship. Unapata wanaelekezwa katika ile mambo yenye inavaa kwa jamii. Like for example, you will find our lecturers at Daystar University na inafanyika sana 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 sana. Mwanafunzi akikosa kuingia kwa class na amekosa kutimiza 75% yenye ni it's a compulsory requirement. Utapata kama we uko mentor, you will not just say he did not come to class.
Yes.
Kama we uko mentor, unavaa kufuatilia ni sababu gani imefanya huyo mwanafunzi akose kufika kwa class.
Class.
The youth that which you have, Frank, they have got many challenges and they are good people. Saa zingine ni kwa sababu ya influence. Unaweza pata mwanafunzi ameingia kwa class kama amelewa. When you are a mentor, you are not supposed to dismiss that person. Kama wewe ni mentor, unavaa kuingia ndani, ujiulize ni kwa nini, upate nafasi ya kuelewa vizuri ni kwa sababu gani huu mwanafunzi anakuja kwa class kama amelewa, na zile policies muko nazo haziruhusi maneno kama ile kufanyika. Tunahusika katika kusaidia wanafunzi kwa goal setting. Hiyo swali yenye uliweza kuuliza dada yetu hapa, goal setting.
Yes.
Kuna program tuko nazo Daystar University, tunaenda kwa secondary school, hata primary school. Tunasaidia wale the young students in secondary schools and even primary schools on things like goal setting. What our sister here was talking about. Na katika goal setting, kama we uko mentor, sio tu scholarship. Unajiuliza maswali kama number one, unawasaidia kupata focus. Focus. Na tunasema focus. If you focus on something, Frank, today, and every day you wake up, you put your focus there every day, even when you are not very good at doing that thing that which you want to do, when you are focused, you will be successful. Ukiamkia leo kwa msitu, ulenge mti fulani na unataka kukata huyo mti na ile shoka uko nayo haiko sawasawa, but you wake up every morning, you hit at one single point every day, one day hiyo mti itaweza kuanguka. So we help our students in this term to find focus. Ile ya pili tunawasaidia kupata kuweza kuweka priorities. Goal setting helps you to make priorities. Kama venye dada yetu amesema na bwana director hapa. Unajua kama kwa careers, so many young people are mixed up. You will get someone wanting to, mtu anataka kukua, venye alikuwa amesema, unataka kuwa engineer, unataka kuwa professor, unataka kuwa daktari. But we help them to know what is their talent, ile passion wako nayo ni nini, and help them match. Unajua Frank, you are a successful journalist, but it is possible when you did your first degree, you did not do journalism. So Daystar, we help students. We get students here who are doing, say, BCom, we have law, we have computer science, many programs. Lakini unaweza pata mtu anafanya engineering and later on they want to pursue something different in life.
Daktari Irungu, muda umetupa kisogo, ningependa tuendelee sana na mdahalo huu lakini muda hauruhusu. Lakini nawashukuru sana kwa michango yenu, wanajopo langu hapa, Daktari Duncan Irungu, Daktari Solomon Nziuko na dada Imelda Ochari hapo kwa michango yenu na jinsi mlivyo washauri vijana kwamba wasikate tamaa. Yapo mambo mengi tu ambayo wanaweza wakafanya, na vile vile mkazungumzia swala hili kwamba mentors wako pale nje, wanapaswa kuwa kila saa wanajaribu kuwasaidia hawa vijana ili wajijue na wajimudu na kadhalika. Kipindi kilirekodiwa katika chuo kikuu cha Daystar hapa jijini Nairobi na kimesimamiwa na producer Kristo Lonkeo. Mwelekezi wangu amekuwa ni Jacob Oyugi, jina langu ni Franco Tieno. Hadi juma lijalo, kwa heri.